Mahakama ya Hakimu Mkazi leo imewasomea mashtaka ya uhujumu uchumi washtakiwa wanne waliokuwa watumishi wa shirika la umeme TANESCO. Washtakiwa hao ni Bernard Inga, Issa Salehe, Godfrey Maleko na Deodatus Msoka. Wamefikishwa katika mahakama hiyo na kusomewa mashtaka yao na wakili wa serikali mkuu Martenus Marandu mbele ya hakimu mwandamizi Yusto Ruboroga. Katika shtaka la kwanza, wakili wa serikali mkuu Martenus Marandu mbele ya hakimu mwandamizi Yusto Ruboroga amedai kuwa washtakiwa wanadaiwa kuongoza genge la uhalifu katika tarehe tofauti kati ya Januari 20, 2016 na Juni 2020 wakiwa katika manispaa ya Singida na jiji la Dar es Salaam. Katika shtaka la pili, washtakiwa hao wakiwa watumishi wa umma wanadaiwa kuiba nyaya za umeme za urefu wa mita zaidi ya 17,000 zenye thamani ya shilingi milioni 33 mali ya shirika la umeme Tanzania TANESCO. Aidha, katika shtaka la tatu na la nane, washtakiwa hao wanadaiwa katika tarehe tofauti walimdanganya mwajiri wao na kutengeneza vocha pamoja na kugushi kibali ili kutimiza malengo yao ya kuiba. Wakili Marandu amedai upelelezi wa kesi hiyo haujakamilika, hivyo kuomba mahakama kupanga tarehe nyingine kwa ajili ya kutajwa. Hakimu Yusto Ruboroga ameahirisha kesi hiyo hadi Februari 15 mwaka 2021 kwa ajili ya kutajwa tena.